Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya azima sultan, ya qadim al-ihsan, ya daima an-ni'ami, ya kathira al-khairi, ya wasi' al-ata, ya basit ar-rizqi, ya khafi al-lutfi, ya jamil as-sun'i, ya jamil as-satri, ya haliman la ya'jal, ya kariman la yabkhal. Salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawwiya kulli dha'if wa ya ma'amana min kulli makhif. Yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, wa taysiru al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayani wa tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najina mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam uhrusna bi'ainika allati la tanam واكنفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا الله يا الله يا الله. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka leo katika mwezi 27 wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kawaida siku kama leo huwa ndio linafungwa hili darasa, darasa ya dhuhuri na alasiri. Ya dhuhuri alhamdulillah imeshafungwa mpaka mwakani insha Allah taala, na alasiri ndio hili. Na kawaida siku kama leo alikuwa akija shekhe wetu, mwanachuoni wetu almarhum alalim alallama Sayyid Muhammad bin Sharif Said Abdullah bin. Baada ya kuondoka yeye akawa anakuja mtoto wake al-akh ad-daiya al-ustadh As-Sayyid Arif Saleh bin Said Muhammad bin Sharif Said Albin. Lakini kwa bahati mwaka jana tulikuwa tuna corona, darasa zikaenda kwa njia ya mtandao. Alhamdulillah, hapa hapa ndani ya msikiti kwa kupata idhini kwa mufti, fadhila mufti wetu Said Saleh Kabi hafidhahullahu wa raahu. Leo tumemkosa, sijui hali yake si nzuri au vipi. Kwa hivyo na mwaka huu ukashindwa kuja huyu shekhe wetu Al-Arif huyu Said Saleh kwa sababu watoto wake wawili wamepata na ajali. Watoto wake wadogo, mmoja na umri wa miaka 9 takriban, mwingine miaka 4 5, walikuwa ndani ya kile kibajaji, wengine wanasema kituktuk, imegongana na lori, watoto wameumia. Mmoja kaumia kiunoni, mmoja kaumia kwenye mapaja, kwenye paja akavunjika. Ala kuli hal, watoto wametoka hospitali, wanaendelea vizuri, lakini iko haja tumwombee dua watoto wake na wagonjwa. Wazee wetu hawa walikuwa ni watu wa kuja hapa siku zote katika mwezi huu wa Ramadhani, wameshindwa kuja kwa hali zao, lakini leo wamejikalifisha kwa vile ni hatima, Mwenyezi Mungu kawezesha, wamekuja alhamdulillah. Na kuna wengine basi pia wanakuja hapa lakini hawakuwepo. Mfano Bwana Vuai ni memba wa siku nyingi sana hapa, anakaa Vikokotoni, kashika hali yake. Na kuna bwana mmoja nimemsahau jina lake, anakaa Mbuzini, sijui anakaa huku Kijichi. Na Salum Ausi mwenzetu hapa, hali yake si nzuri. Hawa wote na wengine pengine hatuwajui, wanakaa nyumba kwa madarweshi, hawaji, pengine wameshikika na magonjwa hali wote hawa. Na kuna watu wamehusia wanataka dua, wanasikiliza darasa hizi kwenye mitandao tokea mwanzo mpaka mwisho, wale kuko nje wametuhusia wanataka dua. Kwa hivyo inshallah wazee wapo hapa leo wataomba dua. Tuko ndani ya sura na leo tumejiwa na mgeni Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud maarufu huyu.
Leo kaja wenyewe wamesema nataka kushika uradi ule ule aliokuwa akishika Maalim Seif Sharif Hamad. Ahlan wa sahlan, hapa msikiti ni wenu bwana. Na pia leo alikuwa aje mtukufu rais wetu Dr. Hussein ambaye ni mheshimiwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na makamu na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ilikuwa aje hapa, kasikitika sana kwa nyudhuru na majukumu alikuwa nayo hakupata kuja. Inshallah tutawashirikisha wote katika dua na Mwenyezi Mungu. Hawa viongozi wanataka kuombewa Mungu. Sawa wamesimama sawa sawa kwenye istikama, sawa wamekwenda jongo. Dua ni muhimu waombewe, kwa sababu wakinyoka wao na sisi raia tutanyoka, wakienda jongo wao na sisi tutakwenda jongo. Kwa hivyo Al-Imam Haddadi kahimiza sana viongozi waombewe dua, yale tena mambo ya vyama yale masala mbali, lakini maadamu ni Waislamu iko haja kuombewa dua sana. Mwenyezi Mungu awaonyeshe haki waifuate na awaonyeshe batili waiepuke. Hilo ndio la kuombea. Tuko ndani ya Suratul Baqara. Ndani ya Suratul Baqara tumefika kwenye aya. Jana tulisoma aya Kursi na faida zake nyingi sana na nyingi sana tukaziwacha. Hapo si pale pa kutema sherehe, wakati finyu, na leo kuna nidhamu ndefu. Kwa hivyo leo tutaingia ala hasbi aya na ya Jalalaini kidogo na kwenye hashia. Tuko kwenye aya la ikraha fi din. A'udhu billahi, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minha. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي جلال الدين السيوطي رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. La ikraha fi din, Mwenyezi Mungu anasema hakuna kutendesha nguvu katika dini, ala dukhuli fihi, katika kuingia ndani ya dini ya Kiislamu atendeshi mtu nguvu kabisa. Uislamu haujatendesha watu nguvu kuingia katika Uislamu kwa nguvu. Mtu anakuja kwa hiari yake, anapigwa dawa, analinganiwa, amekubali fahuwa, amekataa anaachiwa. Na wakati ule wa nyuma, mbona Mtume salama alikuwa anasema, kaamrisha baadhi ya masahaba kwamba nenda, kamwambia Sayyidina Ali, nenda upigane, utakutana na watu huko, waambie kwanza kwamba kuna Mwenyezi Mungu asema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wakikubali hilo, waambie kwamba kuna swala Mwenyezi Mungu afaradhia. Wakikubali hilo, waambie kuna zaka, yani billati hi ahsan. Wakileta ubishi, waambie kwamba watu watakuja kupambana nao. Na wale walikuwa kwamba wakiendewa na maduati kama hivi, huwa mara nyingi wao ndio wanaanza uchokozi, wanaanza mapigo. Kwa hivyo Uislamu haukuja kwa njia hiyo. Kwa hivyo la ikraha fi dini, hakuna kutendesha nguvu. Hii ni masdari ya akraha yukrihu ikrahan. La ikraha fi dini, hakuna kutendesha nguvu katika dini. Ala dukhuli fi, ya kuingia ndani ya dini. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, hakika umedhihiri uongofu kutokana na upotofu. Uongofu uko wazi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema taraktukum fi mahajjati al-bayda lailuha kanahar, nimekuacheni katika njia iliyokuwa nyeupe usiku kama mchana. Kwa hivyo hauna shaka yote. Pia akatuambia hadithi nyingine, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umuru mushtabihat, halali iko wazi na haramu iko wazi, katika kubainisha hii dini namna inavyokwenda. Basi kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, hakika imedhihiri uongofu kutokana na upotofu. Ay dhahara bil ayati, umedhihiri kwa aya albayinati zilizokuwa wazi, anna al-imana rushdun, kwamba imani ni uongofu, wal kufru ghayy, wal kufra ghayyun. Anna al-imana rushdun wal kufra ghayyun, kwamba imani ndiyo uongofu na ukafiri, kufru ndio ghayyun, upotofu. Nazalat fi man kana lahu min al-ansari auladun, imeteremka aya hii katika baadhi ya mansari aliyekuwa ana watoto wake. Arada an yukrihahum ala alislam, alitaka kuwatendesha nguvu waingie lazima ndani ya Uislamu. Ikashuka aya hii. Naam, aliposema la ikraha fi din, hakuna kutendeshwa nguvu juu ya dini. Na lao Mwenyezi Mungu alitaka watu wote waamini, basi angefanya hivyo, lakini kawacha, kawapa watu akili, kisha kawatumia wajumbe. Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, lao Mwenyezi Mungu alitaka, lao Mwenyezi Mungu alitaka bwana wako wangeamini walikuwa ardhini wote wote, jamia wote. Afa anta tukrihu nnasa hata yakunu mu'minin, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi wewe unatendesha watu nguvu mpaka watu waamini? Huna haja kumtendesha mtu nguvu. Akasema kwamba umedhihiri dini ya Kiislamu, qad tabayyana rushdu min al-ghayy, umedhihiri uongofu kutokana na upotofu. Dhahara bil ayati, kwa aya. Qala ta'ala, nisema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يقilun yatafakkarun, liqaumin yaqilun, watu wenye akili. Mwenyezi Mungu anasema kuna vitu vya kufanya binadamu wamtambue kama kuna Mungu. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kupishana usiku na mchana, la aya na ikhtilafi wal fulki allati tajri fil bahri, na jahazi zile zinazotembea katika bahari. Wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu, jahazi zinanufaisha watu, wanasafiri kutoka miji kwenda miji mingine, wanapakia bidhaa zao, vyakula, biashara. Bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas samai, na yale ambayo Mwenyezi Mungu anateremsha kutoka mbinguni. Wa ma anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akahuisha Mwenyezi Mungu ardhi baada ya kuwa ile ardhi ni maiti, haina kitu chaka, ilikuwa ukame mtupu. Fa ahya al-ardha ba'da mautiha. Alafu kusema wabatha fiha min kulli dabba, akatawanya katika ardhi kila mnyama. Hebu hapa hebu kaa sogeza.
Tunaweza kusogeza kiti.
Nafasi pia
Sogeza tena.
shusheni, mkamate mkono.
طيب anakwambia.
Wabatha fiha min kulli dabatin, na akatawanya Mwenyezi Mungu katika ardhi kila mnyama, wanyama chungu mzima kama tunavyoona. Watasrifi riyahi, na kuisarifu pepo. Pepo zikawa zinavuma zinakwenda huku zikirudi huku, sio kwamba zinajivumia wenyewe, ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watasrifi riyahi wa sahabi, na mawingu almusakhkhar baina samai wal ardh, mawingu yako katikati. Ajabu kubwa, lau unapanda kwenye ndege ukiona yale mawingu juu utashangaa, na vipi ndege inapenya, na vipi inakwenda juu, sehemu nyingine kuna mawingu. Ndio haya mawingu yako baina samai wal ardh. La ayatin liqaumin yaqilun, ni aya hizo ndio miujiza za watu wenye akili wakajua kwamba yuko Mungu. Hivi vitu havijawa wenyewe, mbingu, ardhi na vyote vilivyotajwa hivyo, mtu atajua hivi vina mwenyewe alivyoviumba. Walikuli shay'in Lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Kila kitu kina dalili, kina alama, kinajulisha kwamba Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja. Kwa hivyo hakuna kutendeshwa nguvu katika Uislamu, katika dini. Basi na ziko na aya nyingine zinajulisha mambo kama hayo. Sasa katika kuna kaulu fi man kana lahu min al-ansar auladun, kuna mtu katika maansari alikuwa na watoto wake akataka kuwatendesha nguvu, lazima waingie ndani ya Uislamu. Tayib, naye nani? Wa huwa Abu al-Husaini kana lahu ibnani tanassara, naudhu billahi min dhalika. Alikuwa na watoto wawili wakaingia ndani ya Unasara, ndani ya Ukristo, kabla bi'thati nabii sallallahu alaihi wasallam, kabla mtume sallallahu kupewa utume. Thumma qadima al-Madina bitijarati zaitin falaqiyahuma abuhuma, kisha wakawasili wakaingia ndani ya mji wa Madina, Madina tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wamekwenda na biashara yao ya mafuta. Huyu baba yao huyu akakutana nao, wa ahabba, akapenda an yukrihahuma ala alislam, awatendeshe nguvu nao lazima waingie ndani ya Islam, kwa sababu yeye kaslimu na watoto wake atakaslimu. Mtoto wake mtu ni damu yake, ni kipande chake mtu, lazima ana uchungu wake aone mtoto wangu nao wengine ni Uislamu. Mtume anatuambia salama, hibba linasi ma tuhibbu li nafsika, wapendelee watu kile ambacho unapendelea nafsi yako. Je, watoto wako ndio mimbabi aula kwamba watoto wako walinganie wakae sawa sawa katika dini ya haki. Basi wa ahabba yukrihum ala alislam, akataka kuwatendesha nguvu wengine Uislamu. Fartafa mahuma ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda nao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala abuhuma, akasema baba, ya Rasulullah, e Mtume Mungu, ayadkhulu ba'dhi an-nara, itaingia baadhi yangu, manake mimi mwenyewe, manake watoto wale wametokana na yeye, basi baadhi yangu itaingia motoni. Wa ana anzuru ilayhi, na mimi niangalie sasa kipande changu kinaingia motoni, nakiangalia. Maneno mazito yanasikitisha. Sisi alhamdulillah tunafumbua macho, baba yako Muislamu, mama yako Muislamu, ndugu zako ambao kuzunguka na hakika wote ni Waislamu, wajomba zako Waislamu, mashangazi zako, ami zako, khalati zako wote Waislamu, bali mpaka na majirani zako ni Waislamu. Hii ni neema kubwa, mtu kuwa ni Muislamu ni neema kubwa, lakini hatuijui thamani yake. Mtu neema ikimponyoka ndio anagutuka tu, kumbe nilikuwa niko kwa neema fulani. Hii ndio neema ilivyo. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhie neema hii. Hii ni neema kubwa, hakuna neema kubwa kama ulioneemeshwa kwa wewe Muislamu. Hii ni neema kubwa. Wewe fukarika utakapofukarika, onjwa namna utakavyoonjwa na uonjeke, lakini muda una Uislamu wako, basi wewe uko pahala pazuri, kwa sababu nini? Mwisho wako ni peponi. Lakini mtu awe atakapokuwa atajiriki, apate cha kupata katika dunia, dunia yote hiyo yake hii, maadamu hakumkubali Mungu, madudu yake motoni, naudhu billahi min dhalik. Tayib, fanazalat, basi ikashuka aya hii, wa hadhihi alaya fanazalat hadhi wa hadhihi alaya, ikashuka hii aya la ikraha fi din. Pia anasema yuhtamalu annaha mansukha, hii aya pia kwamba kuna ihtimali mansukha, imefutwa bi ayati alqitali, kwa aya za qitali zile za kupambana na watu wala vitani. Aya Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannamu wa bi'sal masir. Ndugu fadara wewe, jahidil kuffara, pigana nao jihadi ya makafiri, waghluz alaihim, wafanyie uzito kila la kuelemeza waelemeze nao hao makafiri, wal munafiqina, na wanafiki. Hawa ni maadui wakubwa wa Uislamu, wanafiki. Wakati ule wa Mtume sallam wapo wanafiki tele wakati wa Mtume, na wahi unashuka, wala hawakuogopa na wahi unashuka wanafiki, na wako kwenye majilisi ya Mtume sallam, wakitaka kuswali na wao wanaswali, wakitaka kutoa na wao wanatoa, wakitaka kuhiji na wao wanahiji. Ndio Mwenyezi Mungu akasema innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamhadaa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu naye anawarudia vile vitu vyao kwa hadaa. Yurauna nasa, wanaonyesha watu alafu innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum yurauna an-nas wa idha qamu ila salati qamu kusala wala naam Wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Naam, wala hamdhukuru Mwenyezi Mungu ila kwa uchache. Wanafiki wanamdhukuru Mwenyezi Mungu lakini kwa uchache, na muumini anatakiwa mdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hadithi ya Mtume sallallahu mdhukuruni Mwenyezi Mungu mpaka waseme wanafiki kwamba nyinyi mnajionesha, kwa sababu wao wanamdhukuru Mwenyezi Mungu kidogo na kuswali wanaswali, lakini wakiswali wanaswali kwa kujionesha, hawaswali alafu kwa kujisongonyoa songonyoa kwa uvivu. Kwa hivyo kuna aya Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallam, jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim, wachukulie uzito, pigana nao jihadi makafiri na wanafiki, kwa sababu hawa ni nani? Adaullahi, maadui wa Mwenyezi Mungu hao kabisa. Mtu asikae nao karibu. Karibu nao ni kwa ajili ya muamala wa kidunia ambao utakuwa na maslaha kwako wewe na kukuwekea sawa dini yako, lakini lao watakupeleka pabaya kupondoka na dini. Chukua hadhari sana na mnafiki na kafiri. Mnafiki ndio ana mtihani kumjua. Kama Mtume sana Mwenyezi Mungu, la ta'lamuhum nahnu na'lamu, wewe wajua hao, sisi ndio tunawajua. Kisha akajulishwa, kisha naye Mtume salama akampa sahaba yake mmoja ndio sahibi siri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil munafiqina, naye Hudhaifa ibn al-Yamani, akampa siri kuhusu wanafiki tu basi. Kwa masahaba wengine wakubwa kubwa wanamwendea kumuuliza huyu baada ya kufa, je, huyu vipi mnafiki? Na sana Umar hao washabashiri wa pepo ambao Mtume akasema sallam, alhaqu ma Umar, haki iko pamoja na Umar, lakini ule wahaka uliompata akasema hapana, lazima nimuulize huyu, je, mimi ni mnafiki? Akamwambia hapana, siwezi kuitawanya mimi siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi kukueleza kama wewe mnafiki au si mnafiki. Lakini Sayyidina Umar hasha wakala, si mnafiki. Lakini watu hao ndio walikuwa wanajua kujitakasa, kutafuta kila wakati amani ya dini yao. Kwa hivyo huyu bwana kama ilivyo tulivyosikia hivi, sababu ni hiyo. Faman yakfur bitaghuti, yoyote anakufuru, atakayekufuru mashaitani au al-asnama, asnami, akakufuru masanamu. Wa huwa yutlaqu ala al-mufradi wal jam'i, hii inaachiliwa neno ya taghuti, mufradi, jami, yote. Na pia kama alivyosema ndani ya hashia, wayaudu dhamiru alayhi muannathan wa mudhakkaran, wa huwa qila masdar wa qila ismu jins, wengine sema masdar, wengine sema ismu jins. Faman yakfur bitaghuti, basi yule anayekufuru mashaitani, shaitani akamkufuru au masanamu, wa yu'min billahi, na kamwamini Mwenyezi Mungu, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, hakika huyo ameshikamana na kipogo kilichokuwa chenye nguvu, yani fundo ambalo la mfisama laha, lisokuwa na kufunguka na kukatika manake. Waman yu'min billahi, faman yakfur bitaghut, waman yakfur bitaghut wa yu'min billahi, na akamwamini Mwenyezi Mungu, faqad istamsaka, basi hakika huyo yani tamassaka, ameshikamana bil urwati alwuthqa, na kipogo kilikuwa kimefungana, kimefungwa vizuri, yani bil aqdi almuhakkam, mfungo kilikuwa kimefungwa kwa uzuri kabisa. La mfisama laha, hakina kukatika, la nqitaa laha, hakuna kukatika kwa fundo kama hilo, fundo limefungwa barabara. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu mno, lima yuqalu, kwa yanayonenwa yanayosemwa. Alimun, Mwenyezi Mungu ni mtambuzi, bima yufalu, yanayofanywa. Mtu kama ana siri zake, ana maneno yake mwenyewe, ana vitendo vyake anafanya, anafanya kwa siri, Mwenyezi Mungu anayajua. Yaalamu sirra wa akhfa, anajua siri na anafichikana kuliko siri. Wa yaalamu ma tukfi sudur, anajua ambayo anaficha nyoyo, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo ni mtambuzi. Tayib, wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ndiye msikivu na ndiye mjuzi kwa yanayosemwa na ambayo na anafanywa. Allahu waliyul ladhina amanu, na Mwenyezi Mungu ndio nasir alladhina amanu, ndio mwenye kuwanusuru wale ambao walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nuri, anawatoa kutoka katika kiza kuwapeleka katika nuru. Nuru yenyewe nini? Dhulma, dhulumati, visa vyenyewe nini? Alkufru, ni kufuru. Ila nuri, kwenda katika nuru. Al-imani ni imani. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, awliyauhum at-taghut, Mawali wao wenye kuwanusuru wao ni maanani? Ni matawuti. Yukhrijunahum, na kuwatawalia wao, manake sio kwamba wenye kuwanusuru, wenye kuwatawalia wao ni ataghut, ni mashaitani hao. Yukhrijunahum, wanawatoa wao minan nuri, kutoka kwenye nuru, ila dhulumati, kwenda katika vita. Dhikru al-ikhraji imma fi muqabalati qawlihi yukhrijuhum min adh-dhulumati, hii kutajwa hii ikhraji hii kwamba Mwenyezi Mungu asema wallahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, na hawa taghuti hawa walokufuru, walladhina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati. Sasa anasema shekhe, dhikru al-ikhraji, hili neno lilotumika huku na huku, ima fi muqabalati qawlihi yukhrijuhum min adh-dhulumati, ina mukabala wake, ima imekuja katika mukabala kama ilivyokuwa Mwenyezi Mungu yeye ndio anawanusuru wale waumini kwa kuwatoa ndani ya ukafiri, kuwatia ndani ya Uislamu, ndani ya nuru ya imani. Na hawa makafiri basi mawalii wao wanaowatawalia wao ni mataghuti, mashaitani, wanawatoa wao kwenye nuru kuwapeleka katika viza. Ndio hiyo wasema mqabla kauli yukhrij min adh-dhulumat, au fi kulli man amana bin nabii, au kwa kila yule ambaye alimwamini Mtume sallam katika ahli kitabu Mayahudi, katika vitabu vyao walitajiwa kama alivyosema Nabii Isa, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin.
قالوا هذا سحر مبين.
Kuwajia wao sasa ubainifu, wasema huu ni uchawi tena ulikuwa wazi kabisa, naona wamekufuru. Ndio nasema hapa, au fi kulli man amana bin nabii, au kila ambaye alikuwa amemwamini mtume kwanza, kabla biithati, kabla hajapewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, min alyahudi, katika Mayahudi, thumma kafara bih, kisha kwa kufuru. Hao ni katika hao Manasara, akasema nao Nabii Isa alayhi salam, basi na Mayahudi pia ndio hivyo hivyo. Ulaika, hao we ashabu nari, ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao ndani ya moto watakuwemo hali ya kukaa milele, moto wa Jahannam. Moto huu hapa anasema al-Imam al-Hasan al-Basri, ma undhira shay'un adha minan nari, hapajahofishwa kitu kikubwa chenye utisho zaidi kuliko moto. Lao kama kipo basi Mungu angeweka akahofishwa, lakini moto. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tuadhibu biadhabillahi, msiadhibu kwa adhabu Mwenyezi Mungu. Moto huu akaadhibiwa mtu hata kiroboto kunguni wale, usiwatie moto akasema wanachangiza kweli kweli usiku misilali hao. Leo kitanda natoa nje, nitatia vibiriti hao mpaka tutambuane leo. Ni haramu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuadhibu biadhabillah, usiadhibu kwa adhabu Mungu. Huu moto huu Mwenyezi Mungu kawaandalia waja wake waliomwendea kinyume. Naudhu billahi min dhalika, Allahumma ajirna minan nar. Huu moto wala si wa mtu kuona. Kuna watu wamefanya istizai wakati wa Mtume sallam, wakaambiwa ndani ya moto kuna malaika idadi, wakaona ile idadi, kuna mmoja alikuwa baba la mtu mkubwa, akasema basi mimi tutaagawa hao malaika hao, mimi nitachukua kama saba. Umetajwa sasa ndani ya moto kuna malaika ngapi wale? 18 au 17 mtaji
8
19 19
18
17 عليها 19.
عليها 19.
fi khilaf. Haya, idadi iliyotajwa ndani ya Qur'ani ikiwa 17, 19, idadi iliyotajwa kwenye Qur'ani. Jamaa akagawa, akasema basi mimi hao nitachukua kama nusu, mimi nitapambana nao. Ndani ya moto vipi utapambana na malaika wewe? Mtu akitwa ndani ya moto, ule moto wenyewe ndio kuni, yeye mwenyewe mtu ni kuni, wapi utapambana? Haya, kwa hivyo aendelea kusema hapa, wallahu waliyu alladhina amanu yukhriju min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyahum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, wanatoa katika nuru kuwapeleka katika kiza. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni. Naam, nasema hapa katika hashia kwanza kwenye ile Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu yeye ndio wali mwenye kuwatawalia, aitawallahu tawallahu Allah falam yakilhu li ghairihi. Mwenyezi Mungu yeye ndio anawatawalia waja wake yule kila aliyoamini, wala hamwachii kwa mtu mwingine yote. Ikiwa wewe ni muumini kweli kweli, basi hakika jua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anakusimamia mambo yako, kila jambo lako. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Alafu akasema qawluhu al-kufru, qala ta'ala, amesema ndani ya hasha, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha. Watu watakuwa ndani ya viza, na viza ukitajua kiza kimoja, hapa imekuja kwa jamu viza vingi. Hata katika aya Mwenyezi Mungu anasema hata mtu akitoa ule mkono wake basi hataweza kuuona. Wewe mwenyewe uko ndani ya kiza, mkono wako utazame, hutauona. Labda viza vilikuwa vibaya huko mbele ya safari, naudhu billahi min dhalik. Aliposema walladhina kafaru awliyahum at-taghut, anasema inma lam yaqul wa taghut awliya'u alladhina kafaru. Mwenyezi Mungu asema Allahu waliyu alladhina amanu. Katika makafiri Mwenyezi Mungu anasema wa taghutu awliya'u alladhina kafaru. Hakusema hivyo, kasema vipi? Liajli muqabala, kwa sababu ile muqabala sio kama wamelingana na Mwenyezi Mungu wa mataghuti, lialla yakuna taghut, ili wasiwe wale mataghuti muqabila lismillahi, wasikabiliane na jina la Mwenyezi Mungu, wa huwa qabihun, na ni ubaya mno. Fabadaa bikufrihim takbihan wa tabkitan lahum, kaanza na ule ukafiri wao. Walladhina kafaru awliyauhum taghut. Lakini kule mwanzo akasema Allahu waliyu alladhina amanu, ili sije kwa mukabili kwamba hapa lilao ingesema wa taghutu awliyau alladhina kafaru, bali Mwenyezi Mungu asema walladhina kafaru awliyauhum taghut. Naam. Akasema dhikru al-ikhraj, qawluhu dhikru al-ikhraj mpaka mwisho. Aliposema dhikru al-ikhraj imma fi muqabalati qawlihi yukhrijuhum min adh-dhulumati au fi kulli man amana bin nabii qabla bi'thatihi min al-yahudi thumma kafara bi. Anasema jawabu an suali hii ibara aliyoitia Jalaluddin Suyuti, Sheikh Ahmad Sawi rahimahullah, anasema hii jawabu na suali la mtu muqaddar, hasiluhu anna al-kuffara, hawa makafiri hao, lam yakunu fi nuri, hawa katika asli hawakuwa katika nuru, hawa makafiri hawakuwa katika nuru. Fa ukhriju minhu, wakawa wametolewa kwenye nuru hiyo, ila dhulumati, kupelekwa katika kiza. Na hapa Mwenyezi Mungu akasema walladhina kafaru awliya'uhum taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Mtu sasa kumbe alikuwa kwenye nuru mwanzo wao. Sasa anasema pamejibiwa kaifa dhalika fukhriju ila dhulumat kaifa dhalika, ajaba al-mufassir, mufassir kajibu bijawabaini, tena kwa jawabu mbili. Al-awwal, ya kwanza, annahu mushakala, kama katika kufanana ni maneno lima qablahu, kabla ya kuja hii walladhina kafaru awliyahum, mwanzo ni Allahu waliyu alladhina amanu, mushakala. Walmuradu manuhum min asli nuri, ni kuziliwa kwao na asli ya nuru. Kwanza hawakuwa katika nuru. Ya pili, wathani annahu ikhraju haqiqi, ikhraju haqiqi, maana kutolewa kule kwa hakika. Sasa wa huwa fi kulli man amana bin nabii, kama tulivyosema mwanzo, kila aliyekuwa ameamini mwanzo mtume kwamba atakuja nabii, walikubali kabla biithati, kabla kutumilizwa mtume sallam. Thumma irtada baada dhalika, kisha wartadi, naudhu billahi min dhalik. Wa fi hadhihi alaya wa'dun min Allah bil amni lilmu'mini min almakhawifi dunya wa ukhra. Katika aya hii kusema Mwenyezi Mungu Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, kwamba hii ni aya, ni waadi, agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambaye aliyemwamini Mwenyezi Mungu, kwa muumini, kwamba atapata amani na mambo yote ya vitisho duniani na akhera. Na Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, au ni watu wa motoni, watakaa ndani ya moto hali ya kuwekwa milele. Shaka mtu ndani ya motoni hakuna kufa, hakuna kuzimia, ni adhabu fawqa aladhab. Naudhu billahi min dhalika, adhabu fawqa aladhab, hakuna kutoka huku duniani. Mtu kama ataikuwa jela mpaka atakufa, yamekwisha, mwisho wake atakufa.
Akhera hakuna kufa. Akiingia motoni aliyokuwa akamkufuru Mwenyezi Mungu daima al-abadi, atakaa motoni. Naudhu billahi min dhalik. Naona tukome hapa darasa letu hili, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika kwa salama katika kuhitimisha darasa letu hili. Mwenyezi Mungu nasema jazallahu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallama khaira ma huwa ahlu. Mwenyezi Mungu amjaze, amlipe malipo yaliyokuwa bora zaidi kuliko anamlipa mtume na umma wake, amlipe bwana wetu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio sababu ya kutufanya sisi tuwe tumekaa sasa hapa tunasoma hii tafsiri, tunasoma hii Qur'ani, tumekusanyika tuko msikitini. Na pia Mwenyezi Mungu awajaze kheri hawa Jalalaini, Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin Suyuti rahimahumullah. Na Mwenyezi Mungu awajaze kheri mashekhe walioasisi darasa hili na la mchana katika msikiti huu toka mwanzo mpaka tumekuja kufikia sisi hapa. Tulikuwa tunagaragara hapo na kucheza na kufanya fujo toka darasa hizi tunasoma, sisi ndio wapigaji kelele kweli kweli msikitini njo na kupanda juu sakafuni huko na kuteremka na kuingia makaburini, mpaka leo Mwenyezi Mungu katujalia tunasikiliza sisi darasa, na sisi ndio katujalia wengine tunatoa darasa. Basi Mwenyezi Mungu kama alivyotupa neema hii, tunamuomba aitunze neema hii isitupotee, waje na watoto wetu na wenzetu ambao walotaalaka na msikiti huu walishike darasa hili ila yaumil qiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu, atukubalie ibada zetu zote alizotuwafikia tukazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, atupe nguvu na huu muda uliobakia tuimalize. Ikiwa Lailatul Qadr imepita, basi atujaliwe katika tulioipata, tukafanya amali njema ndani yake, sio katika watu kuja kufanya uharibifu ndani ya usiku kama huu, kwani usiku ambao Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Na ikiwa haujapita usiku huu, basi tutamwomba Mwenyezi Mungu ukipita usiku na sisi tulikize tufanye amali njema, isiyo katika watu ambao waliosubaa wakapumbaa wakaanza mambo upuzi, wachila mbali kwenda kufanya mambo ya maasi. Naudhu billahi min dhalika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azikubali swala zetu za mchana na usiku, za faradhi na za sunna, na hizo za tarawehe na za witri. Akubali sadaka za waumini wanaotoa. Mwenyezi Mungu awakubalie wanaotoa darasa kote duniani, awakubalie wanaolingania maduati, wanaoamrisha mema na kukataza maovu. Mwenyezi Mungu wote awakubalie wanaofanya kila aina ya amali za kheri, Mwenyezi Mungu azipokee, asitie katika hasanati na asitie katika nyongeza juu ya nyongeza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe kila lenye kheri na sisi katika dunia yetu hii, atuepushie kila lenye shari. Tunamwomba Mwenyezi Mungu baada ya kufika hapa, kama nilivyosema, tutawaachia wazee watuomba dua mwisho kwa ajili ya wagonjwa, na kuna watu wana haja zao wako Arabuni wa Ulaya ambao wafuatilia madarasa wanataka waombe dua, wengine wamumu, basi tuwachanganye na wao inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.